Aya. Angalia katika hili eneo alivyokaa huyu jamaa. Kabla sijaja hapa, angalia hiki kitu hapa. Ukimwangalia huyu jamaa, tulikuwa na element ya kwenda juu, yaani hii market ilikuwa inaenda juu kuanzia katika hili eneo. Baada ya kuhiti hili eneo, tulikuwa tunaenda juu katika hii point, lakini issue ilikuwa ni kipengele cha kuendelea kumhold kwenda naye juu au kupata entry katika eneo la kuingia. Kuna watu ambao waliingia katika hili eneo hapa, sasa hapa walihold vizuri na akafika katika eneo hili hapa, na hili eneo lilikuwa ni eneo la pullback kabisa, ambalo unajua kabisa nitapata pullback kwenda kupata entry nyingine, ambayo entry yake ilikuwa baada ya kupata hiki kitu hapa. Ungeweza kutrade pullback ambayo ni hii kuja hapa katika hili eneo, ambapo unaona kuanzia katika hii point alifika hapa, lakini hapa alifungukia na gap lake lilikuja likafungukia hapa katika hili eneo, yaani gap lake hili lilifungukia hapa. Hii candlestick ilianzia chini kwenda juu, hapa pote palikuwa ni gap. Manake hii ilikuwa ni gap filling katika hili eneo hapa katikati hapa. Tulikuwa tuna fill gap. Sasa katika hili eneo unakuja kugundua kwamba huyu jamaa katika hili eneo tumekuja kupata hiki kitu kwamba hii market hapa tulikuja tukapata top mbili hapa, then akarudi once again chini. Sasa hapa kipengele ni kuja kujua kwamba hii market inakuja huku chini once again, sawa sawa, eh? Huku au inafika huku au kuna eneo ambalo itakuja katika haya maeneo haya then iende juu. Hapa ndipo unapopaswa kujua candlestick formation, candlestick information ambazo zinakuwa ndani, yaani ni kitu gani ambacho kinakuwa kimefichwa ndani ya candle ambacho inatakiwa uwe nacho na ukitumia kama entry ya kwenda nayo market inakoelekea. Kwa mfano, katika hii point nilifundisha zile hidden change of character, tunasema C H O H. Tunaangalia kwamba ni namna gani market inakupa information kutumia candlestick, lakini kwenye time frame za chini inakuwa imekupatia change of character ambayo inaeleweka. Angalia hiki kitu hapa. Katika hii market kulikuwa na sehemu kadhaa. Kuna mtu ambaye alikuwa anaiwinda aidha hii market aingilia hapa katika hii point hapa. Tunaelewana kabisa hapa katika hii point. Lakini hii market hapa unakuja kugundua hatuna change of character.
Eh.
Lakini kama hatuna change of character hapa, kwa nini hatuna change of character?
Mm.
Kwa sababu moja, hii candlestick ambayo ilikuwa ni last bearish candlestick katika hii ambayo tunasema hii ilikuwa ni swing formation high katika hii point.
Mm. Mhm. Mm.
Hii ilikuwa ni swing formation high na hii ilikuwa ni swing formation.
Acha utani. Mnapigwa.
Mr. Mboya, zima mic. Haya, hii ilikuwa ni swing formation high katika hii point. This is swing formation high katika hii point. Then hii ilikuwa ni swing formation low hii katika hii point.
Eh.
Then kama ilikuwa Mr. Mboya, nitakutoa kwenye meeting. You are not concentrating with me. Upo na mambo yako afu unatupigia kelele. Then now, hii ilikuwa ni swing formation high hii. Then hii ikawa ni swing formation low baada ya kutengeneza hii swing formation low kwenye hii, na hii market ikaja ika oppose hii ikaenda huku juu. Sasa katika hili eneo tunakuja kuangalia kwamba hii candlestick haijawa engulfed hii kwanza, hii market haijawa hii candlestick hii haijawa engulfed. Sawa sawa, eh? Then kwenye swing formation low hapa hatuna market, hatuna candlestick nyingine huku ambayo iwe ipo engulfed, ambayo ni bullish candle ambayo imetuachia either shadow au kitu gani hapa hatuna. Tunaelewana? Kwa hii ilikuwa ni invalid entry, hii ilikuwa ni invalid entry katika hii point, wakati hii market inashuka huku. Sasa tunakuja kuangalia kwamba hii market wakati inatoka hapa, kwa sababu hii market tungesema hii ni new swing formation high endapo ingekuwa imevunja hapa, yani hii market imefunga, hii candlestick imefunga huku juu, tungesema hii ni new swing formation high hii hapa, lakini haikuvunja hapa. Kwa still tunabakia na kwamba hii yote hii ni swing formation high hii, yani hili hapa na hili hapa bado ni swing formation high, na tunakuja kuangalia kwamba hii still tunakuja kugeuka kwamba hii ni swing formation low, hii ni swing formation low na hii itabakia kuwa swing formation high. Lakini sisi tunataka kupata entry ya kwenda, kwa sababu hii market tayari ishaanza kuprint kwamba hii market ime bring swing formation low, Hii ni swing formation high. Then hii market imekuja kuprint swing formation low. Then hii ni swing formation high. Then tunategemea kuona kwamba hii market ina print new formation swing low ambayo inakuwa hapa swing formation low, then tuje tutengeneze new formation high, kwa sababu hii market tayari imeshavunja katika hii point hapa. Kwa hii market huku tunatakiwa tupate new formation swing formation high huku. Itakuwa ni hapa, itakuwa ni huku juu, bado hatujajua kwa sababu hatujafuatilia liquidity zilizopo mkabara na hapa huku nyuma huku. Kwa sisi tulichokuwa nacho ni hiki hapa katika hili eneo. Tulichokuwa nacho ni hiki hapa. Naomba mnielewe hapa. Ukiangalia kwamba hii market imeacha, hii ilikuwa ni bearish candle. Yaani kwa namna yoyote hii ni bearish candle hii. Na hii kama ni bearish candle, hii ni bullish candle iliyobaki hapa. Lakini ukija kuangalia kwamba hii market wakati inapanda huku juu ili engulf hii candlestick hapa. Ilifanya engulfing hapa. Kwa hii market ilituachia feature katika hii point. Manake it means hii ilikuwa ni swing formation high katika hii point. Manake katika point hii ilikuwa ni swing formation high katika hii point, na hii hapa katika hili eneo hapa. Hii ilikuwa ni swing formation high katika hii point, then hii ikawa ni swing formation low katika hii point. Then hii market imekuja kuvunja hapa, maanake imevunja hii candlestick hapa, imevunja iko nje. Kwa manake hii tunasema ni hidden change of character katika hii point. Manake it means hii market katika hili eneo hapa, naomba uone hapa, hii market katika hili eneo hapa, alright, katika hili eneo sijalipia, kwa hiyo inakata tu kwenye day one, kwenye time frame za chini haitakata. Kwa manake it means kwenye hii candlestick hapa, kwenye hii candle hapa, katika hii point hapa, angalia katika point hii, nataka nitoe hivi ili visituchanganye. Kuna mtu ataona shadow kama imebaki juu. Aya, hapo katika hii point. Kwa entry yetu ilikuwa imebase kwenye hii candlestick, kwenye taarifa ya hii candlestick ambayo tumepatiwa hapa. Yaani kwenye entry ya namna hii kuna swinger anapata entry hapo, kuna scalper anapata hapo, kuna day trader anapata hapo. Itategemea tu mmehold pips ngapi. Yaani scalper na day trader na swinger wanatofautiana kulingana na pips walizo hold na kulingana na market wanaionaje kwamba itafika sehemu gani na itaachia sehemu gani. Naeleweka hapo? Kwa ukija kuangalia hapa utakuja kugundua kwamba hii kama ni change of character na hii market imeshavunja katika hii point. Manake hii market tunasema hapa imetengeneza failed swing, na failed swing yetu ni hii hapa ambayo inaonekana hapa. Unaona hapa hii market kuna swing ambayo ilituachia hapa katika hii point hapa. Unaona hapa? Mpaka hapo kwanza, kabla sijaenda huko chini, kuna mtu ana swali? Kimya, manake hakuna swali. Wakati huo huo Tekla bado sijamuona nani hapo, sijamuona hapa nani, mdogo wako sijamuona hapo. Alright? Aya, kama hakuna mtu mwenye swali hapo, naenda kwenye coordinate ya day 1 ambayo ni 1 hour. Hii market manake it means hii market ina tabia ya kuja, hata kama itaenda huku juu, itaenda huku, inapaswa kurudi hapa katika hii point hapa hapa. Naona hapo nilipozungushia hapo, eh? Irudi hapa. Aya, twende huku kwenye time frame ya 1 hour. Ingawa replay bar itarudi kwa sababu hii sijailipia. Alright. Njoo hapa. Anyway, tuiplay kabla hatujaenda huko, maana naona wananikatalia. Angalia hiki kitu hapa. Unaiona hiyo market? Umeiona hiyo market?
Mm.
Ndio.
Ilikuchukua exactly katika point ile ile, inakuja inakuchukua inaenda.
Sasa kuna mtu mwingine ambaye, haya, unaona hiki kitu, njoo hapa kwenye time frame ya 1 hour hapa. Njoo kwenye time frame ya 1 hour. Naweza usinielewe hapa. Kwenye time frame ya 1 hour hapa nimechora chora sana, nitawaacha watu njia panda. Njoo kwenye time frame ya day 1 kwanza hapa. Ile siku nimefundisha hiki kitu, nadhani watu walinielewa, na kama hukunielewa basi ni wakati mwingine wa kuelewa zaidi. Hii ndio change of character tulionayo katika hii point. Right? Then nakuja kwenye time frame ya 1 hour. Lazima ufanye research ili mambo yaende sawa sawa. Sasa ukija kwenye time frame ya 1 hour, kule ilikuwa inaonekana kama candle tu. Angalia 1 hour inapokuonyesha kwamba tayari hii ni change of character ambayo market imefanyaje? Imeshaenda, iko hapa juu. Kwa hiyo inatakiwa irudi huku ndani. Sasa huku ndani unakuja kuangalia kwamba ulichobakiwa nacho ni hiki hapa hapa. Manake ungeingia exactly katika hii point na SL yako ilikuwa ni hii hapa. Kwa wakati huu kwenye hii time frame. Point yako ilipaswa kuwa hapa katika hii point, then market yako ungeenda nayo. Kodi inayokufungulia hapa ni nini? Kwenye hii entry, kwenye pair ambazo nimezifuatilia sana, GBP USD ana tabia ya kufanya entry za namna hii kuliko pair nyingine yoyote. Nimeeleweka mpaka hapo?
Mm.
Nimeeleweka hapo?
Yeah.
Mm.
Huu ninapata sana maswali ya inbox. Mwalimu, hivi hapa tunaingilia wapi? Analysis tumeona una sell, unafanyaje? Usiniulize maswali ya namna hiyo inbox. Ndio maana tunasoma. Yaani tunasoma ili kila mmoja awe na ability ya kutafuta entry. Yaani kwamba tumefanya analysis au entry tumeshaiona kwamba itakuwa sehemu fulani, itakuwa sehemu fulani hivi. Akamwambia mwalimu, hivi sasa hivi ndio wakati wa kuingia, manake yeye haelewi. Sasa manake wewe ni mwanafunzi ambaye hueleweki, yani huelewi darasani. Kwa hiyo cha msingi ninapokuwa nakufundisha uelewe, ili unapokuwa unachukua entry huwa unachukua entry ambayo ni sahihi, unaielewa na wewe kwamba hii entry naichukua kwa sababu ya 1, 2, 3. Sio kwamba sasa hivi tunaingia na wewe unaingia. Je, kama riski yako haiendani na ya mwalimu utapigwa. Sawa sawa eh? Haya. Hapo nimemaliza, si ndivyo? Sasa njoo tena day 1 hapa. Njoo hapa hapa day 1 hapa. Mr. D upo? Huyu jamaa alianza kitambo kutumia candlestick reforms. Kwa hiyo hivi vitu tunavyovifanya ni kama tunaviboresha tu kwake. Sawa sawa eh? Ni kama tunaviboresha tu. Ina meeting kidogo. Haya. Ukija kuangalia entry ya namna hii unaiona hapa eti? Hii entry unaiona hapa katika hili eneo eti? Kulikuwa na engulfing, then hii market iliacha hapa hii.
Yes.
Hapa, si mnaona hapa?
Mm.
Ndio,
Imevunja, imerudi.
imerudi.
Ukienda kwenye time frame ya 1 hour utaona hiki kitu hapa. Tuko sawa hapo eh?
Ndio, ndio.
GBP USD ana tabia hiyo. Ana tabia hiyo. The same applied na kuja kuona hiki kitu hapa. Tuko sawa hapo eh? Aya, bila shaka nimeeleweka hapo. Sasa Hiki kitu haimaanishi kwamba utoke day one tu. Sometimes naweza nikatoka nikaangalia vitu kwenye time frame ya 1 hour. Kama kwenye entry ameifanya Mr. Kareb. Mr. Kareb upo hapo eh?
Ndio.
Kuna entry nimeiona umeifanya kwa huyu jamaa hapa. Njoo hapa. Ah, siponielewa sasa hivi sijui nitumie njia gani aisee. Why? Oh. Usiponielewa sasa hivi angalia day one huyu jamaa alivyokaa. Day one huyu jamaa pasi na shaka day one. Day one pasi na shaka kwenye time, kwenye V50 pasi na shaka mna trade hiki hapa. Yaani mnachokitrade sasa hivi. Leo dakika zikiisha inabidi turudi tena kwa sababu hatujafanya analysis, tunaelekezana. Bila shaka mna trade hiki kwamba hii market ilisha change hapa, ilishawapatia change of character katika hii point hapa.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Na ndo maana hii market ilikuwa haijarudi katika kitambo chote, hii market ilikuwa haijarudi hapa.
Mm.
Sawa sawa, ilikuwa haijarudi hapa. Kwa hiki kitu ndo mnachokitrade huku huku sasa hivi, ingawa sio exactly kwamba hii imeshachukuliwa hapa. Kwa kuna probability hii market ikapanda kidogo, lakini ikaja ikarudi ikamaliza hapa afu iende, lakini tayari ipo kwenye at a particular liquidity iko hapa, yani zilizobaki hapa ni shadow tu, hizi ni shadow. Kwa liquidity kamili imesha hit, kuwa heated, labda iwe heated deep. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii liquidity hapa nikitaka kuichukulia kwenye day one hapa, hii entry, hii liquidity manake bado nani yangu ni kubwa sana, yaani SL yangu kutoka hapa mpaka hapa bado pips ni nyingi sana, kiasi kwamba nikitaka kurisk nitarisk parefu sana.
Mm.
Siwezi kuhandle haya maumivu ambayo market ikitoka katika hii point ije ichukue SL yangu hapa, ikichukuliwa manake naweza nikashindwa kuhandle hayo maumivu. Sasa kitu gani ambacho naenda kukifanya? Naenda kuangalia kwamba aha, kumbe kwenye day one nina kitu cha namna hii hapa, ambapo nakuja kuangalia kwamba hii market imeshavunja, imeshafanya engulfing hapa. Hii ni bullish candle, yani hii ni white candle, ni red candle, sorry, ni red candle, lakini ukiangalia hii property yake ni bullish candle hii, kwa sababu imeacha shadow kubwa chini, lakini imeacha kirungu. Kwa hiyo ni bullish candle, ingawa in terms of kwamba ni red and blue na red. Kwa hiyo hii nitaiweka kama bearish candle. Ipo engulfed hii, ipo engulfed hapa katika hii point. Kwa liquidity zote ambazo nitaenda kuziangalia kwenye time frame ya 1 hour zitabase katika hili eneo. Kama sitaona katika hii point, basi nitadili na current price yote iliyopo hapa kwenye hii, kuanzia hapa katika hii point nitakazo deal nazo ambazo zipo around hapa ndizo nitakazo deal nazo. Nimeeleweka hapo?
Ndio, ndio.
Naenda kwenye time frame ya 1 hour ambayo ndo coordinate ya day 1, nakuja hapa 1 hour hapa, ambapo nikija kwenye time frame ya 1 hour hapa nakuja kuona kitu cha namna hii hapa. Angalia hapa kwenye time frame ya 1 hour nakuja kuona kitu cha namna hii hapa katika hii point.
Okay.
Sorry, hiki ndo kitu ambacho tumetoka nacho, naweza nikakitoa tu. Haya, hapa kwenye time frame ya 1 hour hapa nakuja kuona hiki kitu kwamba tayari hii market isha shift hapa. Sawa sawa, manake shift yangu nimeshaipata katika hii point. Sasa kama shift yangu nimeshaipata hapa katika hii point hapa, hii ndio change of character nilionayo. Sasa kama hii ni change of character nilionayo hii, nakuja kuangalia kwamba entry yangu kumbe inapaswa kuwa katika hii point. Naweza nikaweka kwenye shadow au nikaweka kwenye nini. Sawa sawa. Lakini nakuja kuangalia kwamba entry ya hapa katika hii point hapa, hii market nikija kuiangalia hii entry ishachukuliwa hii. Hii hapa. Kila mmoja anaona hiki kitu hapa.
Mm.
Yaani SL yake ya huyu mtu ilikuwa hapa.
Ndio, ndio.
Hii market ilienda ikarudi hapa, imeshachukua hii. Njoo dakika 15 na kitu nataka muone hapo. Unaona hapa dakika 15 hapa. Unaona hichi kitu hapa?
Mm.
Sasa hapa angalia hapa. Kuna mtu ambaye alikuwa na focus na hii. Umeona hii? Lakini hii ipo mkabara na hii. Tuko sawa hapo?
Ndio, ndio.
Na hii market imeshift hapa. Unaona hapa?
Tuko sawa eh? Lakini baada ya kushift hapo, manake liquidity ambayo tulikuwa nayo hii, ambayo candlestick ambayo ilikuwa engulfed ni hii hapa hii.
Ndio.
Unaiona hii? Tuko sawa eh?
Ndio.
Then entry yangu mimi ambayo ilitakiwa niichukue si ndio hii hapa hii, ambaye mtu atakayechukua entry hii si ni sawa sana atakayechukua hii entry. Tuko sawa hapo?
Tuko pamoja.
Then manake sasa ukija kuangalia hii market imeshachukuliwa na hii, yani ilipofika hapa juu, then tuseme tu ilipovunja hapa katika hii point hapa, manake hii market imevunja then imekuja kuchukuliwa. Yani tuseme hii market imevunja na hii candlestick, then imekuja kuchukua na hii, then market imeenda wapi? Imeenda huku juu. Then nisingeanza kupata tabu sana ya kuhangaika na hii. Once again, kama hii market itakuja kurudi baadaye hapo itafanyaje? Kama itarudi twice, sawa. Lakini je, huku juu sina kitu kingine? Yani huku juu sina kitu kingine. Nakuja kuangalia kwamba nilikuwa na kitu kingine ambacho hiki kilikuwa kinaonekana hapa 1 hour, ambao 1 hour coordinate yake si dakika 15. Nakuja kuangalia kwenye time frame ya 1 hour nilikuwa na hiki kitu kwamba hii market nadhani ndio entry aliyoichukua huyu jamaa nani Mr. Kareb. Hapa katika hii point nilikuwa na kitu cha namna hii, ambapo sasa katika entry hii nakuja kuangalia kwamba hapa hii market imeshift katika hii point hapa. Umeona hicho kitu eh? Sasa imeshift, lakini sina property ya candlestick formation ndani, sina hicho kitu. Yaani katika hii point manake ungetaka kutumia OB, manake ungetumia hili hapa hili hapa mpaka hapa, nakuja kuona kwamba hii ni kubwa, bado ni kubwa sana hii. Kwa manake it means natakiwa niende kwenye coordinated time frame ya 1 hour kuona hapa katika hili eneo kuna nini hapa.
Jirani, mida mida hivi.
Mr. Brighton, unaweza ukazima mic.
Sasa.
Zima mic Mr. Brighton. Then katika hii point nakuja kuangalia kwenye time frame ya dakika 15, ambayo dakika 15 time frame hapa. Nakuja kuona hapa kuna nini hapa. Nakuja kuangalia kwamba kwenye dakika 15 nilikuwa na hiki kitu, angalia hapa kwenye dakika 15. Kwa kwenye dakika 15 nakuja kudili na hili eneo lote hili. Kwenye dakika 15 nakuja kuangalia kwamba katika hili eneo nina hiki kitu hapa. Hapa ndani hapa. Nilishift tena hapa mpaka katika hii point hapa. Ingawa sasa shift yangu ilitengenezwa, yani hii shift hapa ilitengenezwa na nini? Bado sijapata bullish candle ambayo naitaka mimi. Kuna mtu mwingine angeweza kutumia hii. Na ndo pale tunasema the more you refine, yani unavyo refine zaidi ndo kunakuwa na probability zaidi ya kufanyaje, ya kuachwa. Lakini bado nina hili eneo ambalo hili eneo lilikuwa linanionyesha na vitu viwili. Kwa mtu ambaye nimemfundisha mimi na au amepitia zile video zangu anakuwa naelewa kwamba hii market kama imekuja imekutengenezea hiki kitu, pasi na shaka hii itakuwa ni micro na hii itakayofuata ni round, lakini natafuta mazingira ya kuingilia hapa, na kuna mtu either aliingilia hii ambayo ni right, hii market imemchukua, lakini nataka tupate hichi kitu ambacho tumejifunza leo hapa sasa hivi. Kuna mtu ambaye ameingia kwa kutumia hiki, sawa, yuko ndani. Sijui kama Mr. Caleb ametumia hicho mpaka sasa hivi hii market inaenda. Na huyu jamaa akienda kidogo tu ni hela ya kutosha, na akienda tofauti na wewe basi kipigo ni cha kutosha. Yaani ni vice versa is true. Tuko sawa sawa hapo? Kwa mimi bado nadili na hili eneo hapa, hili hapa. Mpaka sasa hivi ungetumia vigezo vingine kwamba hii labda ungeitumia kama flip, manake bado ungekuwa huko ndani. Njoo kwenye coordinate ya dakika 15 ambayo ni 3 minute, au unaweza ukatumia dakika 5 hapo kwenye 5 minute. Itakupa the same, itakupa kitu ambacho kinafanana, yani ni kitu kile kile ambacho kinafanana. Nakuja kuangalia hapa katika hili eneo, nakuja kupata hiki kitu hapa, napata hiki kitu hapa.
Kama naeleweka hapo? Napata hiki kitu hapa, then SL yako utaamua ibaki hapa au iwe hapa, kwa sababu shift nilionayo hapa nina shift mbili. Nina shift hii hapa, hii ambayo shift yangu imekuja kusababishwa na hii, lakini pia nina shift ambayo ipo ndani ya hii candle hii.